Hodi.
Karibu.
Asante Mama C.
Karibu, my brother.
How are you?
I'm good.
Nice to meet you.
Karibu, yeah.
Thank you.
You too. Yeah.
Kiswahili TV.
Oh, nashukuru kweli.
Let me help you to close.
Okay. All right. That goes up there. Ah. Siku nzuri umefika.
Nzuri sana.
Jua inawaka vizuri.
Bana, mambo vipi? Leo nipo Usa River, United States of Arusha, USA, na nimefika sehemu ambapo panaitwa UAACC, sehemu ambayo Mama C pamoja na familia yake pamoja na jamii kwa ujumla wanaishi, na sehemu hii ni chuo cha kufundisha masuala mbalimbali kwenye muziki, ikiwa jinsi ya kuwa producer, jinsi ya kufanya video production, lakini pia mambo mengine kibao, uchoraji pamoja na sanaa mbalimbali. Wanaishi kupitia ile misingi nguzo tano za hip hop. Sasa leo nimefika hapa, naenda kupiga story kidogo na Mama C kuongelea mziki wake, lakini pia mziki wa Arusha kama unavyojua, ndio story zetu nyingi hizo. Mimi naitwa Deco B, hii ni Kiswahili TV, twenzetu tukapige story na Mama C.
Kweli umefika UAACC.
Nimependa sana mazingira ya hapa.
Ndio.
Hongera sana.
Asante my brother.
Mazingira yako vizuri sana. Siri kubwa ya mafanikio ni nini?
Ah, hapa tuna community center.
Okay.
Ha, na tuna offer free classes kwa vijana, Yeah, kwa vijana in our community.
Okay. Free classes.
Huh? Kwa sababu tuna feel that we should share knowledge kujenga jamii. Huh? Yes. And look at this.
Hongera sana.
This says, make love grow in you. Huh? To make hate disappear in them. We had to remember that. Huh? Ni mzuri kukumbuka hii. Huh? Love. It's about love.
Okay.
Yes.
Hongera sana. Naona picha ni nyingi, michoro ni mingi.
Ndio.
Hii picha vipi? Huyu ni nani?
Huyu ni mimi. Zamani sana nilikuwa nafikiri 18 years old, na ilikuwa watu kutoka wasanii kutoka France wamekuja hapa, wametengene, wamechora kila mahali. Na unajua mimi nilikuwa Black Panther pamoja na mume yangu Pete O'Neal. And huyu nafikiri Flex amechora hii na anasema hey, kila saa watu wanafikiri Black Panthers they were about weapons na nini, lakini weapons of love. Hii ni kwa sababu ana risasi hapa, lakini ameandika love. Yes.
Hii ni picha ambayo ni picha yako, ulikuwa na miaka 18, si ndio?
Old. Yeah, so sasa I'm 74, 74. So I don't know how many years ago that was. But it was a long
Miaka mingi. Na mchoraji anaonyesha alikuwa vizuri miaka, picha ina umri mrefu sana hii.
Yes. Amefanya vizuri sana kweli. Halafu unaona anafanya nusu hapo ni Black Panther na mimi nilikuwa Black Panther, lakini sisi hatusema ex Black Panther, hapana, kwa sababu we are veteran Black Panther. Huh? Yeah, sio kusema ex.
Safi sana Mama C, kwa mtu ambaye pengine labda ndo kwa mara ya kwanza leo anasikia Black Panther, tufafanulie kidogo.
Yeah.
Okay.
Black Panther zamani inaanza 1966.
Okay.
Huh? Mimi nimejoin wakati nime graduate secondary school 1969. Na US, Kansas City.
US.
Hii ni mahali nimezaliwa, Kansas City, the home of blues and jazz na kitu kama hii. Huh? And watu wengi wanafikiri Black Panthers were violent. Na ni hapana.
Okay.
No, we were always about love.
Na kujenga unity, huh? Na tulifanya programs nyingi kwa community. Kwa mfano ku feed children, breakfast for, na kitu kama free programs kutoa nani nguo, kufanya hata medicine, kila kitu. Lakini unajua, so hiyo programs kwa community, kwa jamii huko, ilikuwa kufanya breakfast kwa watoto, ilikuwa kufanya free medical care. Ha, kwa sababu huko, brother, watu wanafikiri huko America iko people are rich, lakini hapana, iko watu wengi wanakuwa homeless.
Maisha ni magumu.
Maisha ni magumu, I say, huh?
Hatari.
Ni hatari pia, huh? Na lakini hiyo concept, hiyo programs wanapita kwa America mzima, hata ilienda countries zingine, kusema kama UK, kusema kama New Zealand, hata India, huh? Kwa sababu kufanya programs kama Black Panthers tulifanya, hii ni kitu muhimu na kitu kawaida kwa binadamu.
Okay.
Huh? So wakati tunaanza hapa, wakati tulifika hapa Tanzania 1972, kabla wewe umezaliwa.
Kitambo.
Yes. Tulisema, ni mzuri tukifanya kitu kusaidia.
Mwaka 1972.
Yes, brother.
Almost
50 something year, 50 miaka nani, 50 na.
50 na Yes.
Na mimi na mzee tulikaa pamoja 56 years, miaka 56. Hii ni baraka kubwa, au sio?
Sana sana.
Sana sana. So hawa wazee hapa Imbaseni waliona kazi tunafanya, halafu wanasema, tutapenda kama unaanza community center.
Okay.
So tulianza na carpentry, tailoring, computers, kwa sababu zamani vijana hapa hajui kitu ya computers.
Ni kweli.
Huh?
Kabisa.
Tulianza hii, tulianza muziki, tulianza sports, tulianza history, kila kitu, brother. Hata film, hata photography.
Okay.
And one of our first teachers was Emma Masai. Na sasa anakuwa big filmmaker. Sijui kama unamfahamu Emma Masai.
Nampata, Nampata.
Yes, huh? Yes, so na kama we ukipata nafasi na kuja hapa, nitaomba ukifanya workshop ya kuinterview.
Okay.
You know?
Sawa sawa.
Mi nafikiri kila mtu wanao kipaji wao.
Ndio. Kabisa.
Huh? And it's our duty to share. Lazima tukishare, brother.
Inapendeza sana. Alafu Mama C, wewe kwa kile Mungu alichokujalia umejitahidi kuonyesha sana upendo. Nimeona kule watu wanajifunza free of charge, no payment, kama hivyo pia. Imbaseni huko vijana wengi wamejifunza kozi mbalimbali. Na mimi kuna vijana ambao nilikuwa nafahamiana nao kabisa ambao wananiambia sisi tulisoma pale kwa Mama C, tulisomea mziki pale. Kuna watu wengi wana uwezo lakini kushow love kama hivyo ni ngumu.
Ni kweli.
Na wana uwezo wa kila kitu. Ni kipi ambacho kimemvutia zaidi Mama C mpaka kila alichonacho anaamua kushare na wengine?
Ndio, ndio. So one of our mottos is each one teach one.
Okay.
Huh? Yes. So kama una kipaji yako, kama unabeba hii ndani ya roho yako, huh? Utafanya hii.
Utafanya hii kwa sababu hii ni kazi ya Mungu, brother. Hii ni kazi ya ancestors, huh?
Safi.
Yes, and hii ni kwa sababu mimi na mume yangu Pete O'Neal mpaka sasa tunafanya hii.
Safi sana.
Free, brother.
Free. Free of charge.
Free of charge, yes.
Mama C, naangalia ukuta umeandikwa unajivunia kuwa mtu mweusi. Kwa nini?
Yes, because we believe in unity among African people. Sisi tunakuwa Pan-African people. Huh? Hatusemi usifanye kitu na wazungu, usifanye kitu na Wachina, lakini kwa sisi hiyo ya mwanzo ni Africa. Yes, lazima.
Safi sana. Tuko tunaelekea kwa Mama C. Pia kuna mtu angejiuliza kwenye historia yako unasema ulitoka Amerika ukaja Tanzania. Original kabisa Mama C, kuna mtu angependa namuonaga tu Mama C kwenye muziki anapiga live, lakini original yake ni Mtanzania ambaye alizaliwa kule au uliamua kuja kuishi huku?
Unajua ni watu wengi wanatoka Amerika, watu weusi.
Ndio.
Ha? Na kama unakuwa Panther mtu kama hii
Ndio.
tulifikia ni mzuri tukienda mahali tunaweza kupata salama.
Okay.
Kwanza tulienda Algeria kwa sababu Algeria huko North Africa, kwa sababu wanakaribisha watu wengi freedom fighters. Wakati tulikaa huko 2 years, wakati tulifika Tanzania ilikuwa TANU.
Okay, TANU. Yes.
TANU.
Before CCM.
Yes, na wamekaribisha sisi as freedom fighters.
Okay.
Huh? Walipenda hiyo history
Okay.
kwetu as Black Panthers, huh? Wanasema karibuni sana. Kwanza tulikaa Ngaramtoni. You know Ngaramtoni?
Yes.
Tulikaa huko kwa miaka 6 au 7. Halafu tulianza kujenga hapa Imbaseni. Tuliacha Ngaramtoni, brother, wakati tunaanza hapa, unajua Imbaseni ni karibu Arusha Park.
Usa River hapa jirani kabisa.
Yes, so zamani fisi wameingia hapa, swala wameingia hapa, hata nyati. Nyati unafahamu? Buffalo?
Buffalo.
Wanakimbia hapa hapa. Ilikuwa pori, brother. Yes, hamna maji, hamna umeme, huh? Lakini watu wanakaribisha sisi, huh? With love. Huh? So tulianza kupata maji kwa sababu our comrade Geronimo Jijaga, who is godfather to Tupac, huh? Amefika hapa, amekaa kwa gereza kwa 27 years.
Okay.
27, na ilikuwa sio kitu amefanya, lakini alikuwa Black Panther. Wakati ametoka gereza, prison, amefika hapa anasema, "What would you like me to help with?" Na tulisema maji, brother.
Maji ni kila kitu.
Maji ni uhai, au sio?
Maji ni maisha.
Yeah, ni kweli. So amefund, ametoa hela na tuliweza kupata kisima.
Okay.
Ha? Sio kwa sisi tu, hapana, kwa our community.
Jamii nzima.
Yes, brother. Halafu kwa sababu ilikuwa hamna umeme, Mzee Pete, my husband, amejifunza kujenga windmill na tulitumia hii kwa muda mrefu, huh?
Okay.
Lakini sasa tunao umeme.
Mmefanya kazi kubwa sana kwa jamii inayowazunguka.
Yes, ni kweli. Na ukifika hapo usiku utaona kila mahali iko Taa hata ni ndogo hata kubwa. Na yes, tuliweka nguzo kama 36 mpaka uko na poko mpaka hapa.
I see.
Halafu, yes brother, halafu watu wanaanza kuweka waya wao. Sasa we all have umeme.
Safi sana, hongera. Hongera kwa kazi kubwa.
Hey, asante.
Mama C, umenigusia kidogo kuhusiana na Tupac, lakini mimi katika story story kidogo nilisikia pia Mama C naye anahusika kutoka kwenye hiyo family ya Tupac. Lina ukweli gani? Tujulishe kidogo pia. Unajua Tupac ni mwana hip hop ambaye anaheshimika pia katika historia ya mziki wa hip hop duniani.
Yes, yes.
Karibu.
Na tuna heshima kubwa kwa Tupac kwa sababu message yake ni message mzuri. Pia, he is what we call a Panther cub. Hii ni kusema anakuwa mtoto ya Black Panthers. Huyu mama yake dada Afeni, sisi tulikuwa rafiki kwa sababu alikuwa Black Panther pia. Ha? Sasa ameshaenda, amesha kufa. Ha? Lakini alikuwa good sister. Ha? Na Tupac, hey, anakuwa Panther Cub mzuri sana mpaka sasa. I love his music. Huh? Now his mother, Afeni, this is one of my poetry books.
Okay. Okay.
Na wakati amekufa, nimeandika, I don't know where it is. It's in here though. Unajua mimi ni poet.
Okay.
Yeah, this is one of my books. You see my panther there.
Okay.
And this is another book.
Okay.
This is my last book. Yeah, lakini nina furaha sana.
Ulisha before kabla hajafariki enzi hizo, labda ulishakutanaga naye mkaongea kidogo? Tupac,
Yes, yeah. Sio Tupac. Tupac's mother.
Tupac mother.
Yes. But I'm sure Tupac knew us pia. Lakini wakati nimeongea sana na his mother Afeni, sisi tulikaa Algeria. So we would talk on the simu.
Okay.
Yes. She was a good woman.
Okay.
Yes, and my poem, it says, "You will never be forgotten." Hii miaka ilipita, huh?
Okay. How many years?
Kwa sababu maybe 2 years.
2 years. Eh?
Yeah, two hata hii.
Okay.
Huh? Now this says walk in Iwapwele. Iwapwele is Yoruba. I'm a Yoruba priest.
Okay.
Huh?
Okay. Usikate tamaa.
Usikate tamaa. You know that's one of my songs. Usikate tamaa. Hey, hey. Usikate tamaa. Maisha yakiwa magumu. Usikate tamaa. Kumbuka hii.
Safi sana.
Yeah. Tulitengeneza hii zamani ilipita. Ilikuwa kazi ya Adrian Mwakambo, Ali Mhina, rest in peace, na mimi. Mahali ingine watu wengi hafahamu. Unajua hiyo mwenge? Hiyo Uhuru Torch?
Yes, Uhuru Torch.
Uh-huh. You know those murals sisi tulifanya hii.
Acha bana.
Tulitengeneza hapa, halafu tulipeleka mjini, tulibandika na tuli weka paint. Watu wengi hajui.
Ah, I say.
Yeah, hii ilikuwa project wakati RC alikuwa Daniel Ole Njoolay. Nimefanya kazi pamoja na huyu RC for 2 years.
Okay.
Yes. Volunteer.
Volunteer.
Yes.
Ah, Mama C, hii hapa inawakilisha nini? Ni picha, ni sanamu ya mtu, lakini pia tungependa kufahamu maudhui yake ni yapi?
Yes, yes.
Message for this.
Messages, we have to love our utamaduni. Hata kama inakuwa dance, au kupiga drums, au poetry, au hip hop, or anything like that. Lazima Tunapenda utamaduni.
Hii ni mbao au ni udongo?
No, hii ni udongo.
Udongo, Cement.
Ni sementi. Yes.
Ilichukua muda gani kutengeneza hii mpaka kukamilika?
Tulitengeneza hapa hapa labda kwa mwezi moja. Yeah, lakini imekaa hapa kwa muda mrefu sana.
Okay.
Yes, huko na huko na huko. Na hapa na hiyo ukuta ni ku honor our ancestors, huh?
Ndio. Okay.
Hii ni mzee na mimi, lakini watu wakifika hapa, hata kama unataka kufanya, unaweza kuandika majina ya ancestors yako.
Okay.
Na unajua hapo my baba is buried right there.
Okay.
Yes. Amefariki hapa 4 years ago. And he loved Tanzania. So wakati ameenda tunasema tutamweka mwili yake huko.
Alikuwa na umri gani?
94, 94. Alifika 94. Hii ni baraka kubwa.
Baraka kubwa.
Na mimi nina mama mkubwa amefika 110 years old.
110 years.
Yes.
Ni baraka.
Ni baraka kubwa.
Mama C, umekuwa unawasapoti sana vijana. Moja kati ya wimbo wako ule wa ambao mlihusika Arusha All Stars, watu wengi waliupenda na bado unatumikaga katika nembo za Arusha pia. Mlikuwa na JCB.
Yeah.
Arusha.
Yes.
Tuwakumbushe kidogo Mama C, tumekumisi.
Yeah, watu wengi nikifika mjini na ninatembea, watu wanasema Mama C, Arusha. Na mimi na JCB ingine, lakini sidhani kama tulifanya kwa studio, but we performed it. It goes, A-Town, A-Town, it'll take you to school, take you to school. Mimi na JCB tulifanya hii.
Mmefanya kazi nzuri.
Yes. Na sasa, let's get in the shade. Sasa nimefanya mwimbo pamoja na GP.
Okay. Nimeona hii kazi mpya, eh?
Umeona, eh? Yes, na sasa tunatengeneza video.
Video.
Yes, tulifanya video huko Heshima Land. I don't think you've been there.
Yes.
You've been there? Na pamoja na Emma Masai. Huh? Na itatokea mwezi huu.
Okay.
December.
Nimeona hiyo audio, lakini pia kati ya mtu niliyemuona kwenye ile audio, of course mmewazungumzia watu ambao walishafariki. Lakini mule ndani kuna mistari ya Edgar Domino.
Yes. Amefanya, halafu 2 weeks later amefariki. Mungu anamwite. Unajua Faza Nelly na Jason ninamfahamu, tulifanya workshop hapo mara nyingi, wamefika pamoja na watu wengine ndo all these artists ninakumbuka wakati walikuwa teenagers, wakati walikuwa vijana. So naomba listeners yako waki stay tuned kwa hiyo video tulitengeneza.
Ndio. Sawa sawa.
Yes.
Itakuwa nzuri sana hiyo.
Hatuwezi kuwamsahau.
Ni kweli.
Yes, ni kweli. That's very important. Oh, you know who else? Chaba.
Yes, I know him.
Chaba anafanya kazi vizuri sana na hawa vijana.
Okay, anawasupport.
Yes, ana support. Mimi napenda hii kweli.
Kweli.
Huh? Yes, na dada Kisu. Mimi na Marlene na labda Dipper tutafanya kitu ku honor Kisu.
Okay.
Yes. Mimi na Kisu, Kisu unafahamu? Huyu dada?
Alifariki hata mwezi hujaisha.
Yes. Na tuliongea na alitaka kuja hapa studio, lakini bahati mbaya Mungu amemwita.
Da, poleni sana Mama C pia kwa msiba huo.
Yes.
Kwa sasa pia mziki wa Arusha, Mama C we ni moja kati ya watu ambao wamechonga pia barabara ya mziki wa Arusha. Mmewaonyesha vijana wengi njia, kama wengine walivyokuwa wanakuja hapa kujifunza mziki, mnawapa fursa, wengine wanaweza kurekodi kama hivi. Lakini pia mmewa inspire watu wengi. Vipi mabadiliko yapi unayoona kwenye mziki wa Arusha tangu miaka hiyo mlivyoanza nao, mnatufanyia nyimbo mbalimbali, lakini mpaka sasa hivi ulipofikia?
Ndio. Unajua, A-Town, Arusha ni capital ya hip hop, au sio? Huh? Zamani watu wanatumia bad words, huh? Na mimi na hip hop artists ingine tulifanya workshop, tulisema usitumia kama the N word, nigger.
Maneno mabaya.
Maneno mbaya. Na zamani mimi nilikuwa journalist ya Arusha Times. So nimeandika, nimeenda ku interview watu ya radio. Ninasema, kwa nini unatumia hiyo songs that have matusi, right? Anasema, hey, watu wengi hajui hii ni kitu mbaya, wanasikia beat tu. Ninasema, lakini unajua, kwa nini unafanya hii? Lakini siku hizi hafanyi hii, huwezi kusikia hiyo. Na ninaona kama mtu anakuwa serious ya hip hop au muziki ingine, wanajua kutoa message mzuri. This is one of the five elements of hip hop. Huh? Ku-educate jamii through your music, through your words. We have to do that.
Ni kweli.
Y'all remember that, huh? Yes, it's our duty to do that, to uplift our community through our words and message na mfano.
Sasa Mama C, kwa kazi kubwa mliofanya, vijana inatakiwa wafanye nini sasa ili waendelee na kile ambacho mlikifanya, ili kwa sababu tumeshuhudia sana hapa mabifu mabifu, some quarrels. Vijana inatakiwa wafanyeje ili mziki uende jinsi inavyotakiwa, tuepukane na yale masuala ya kuchomana visu, beto, ugomvi wa hapa na pale? Una ushauri gani kwa vijana, especially new generation?
Hii ni kwa sababu tulifanya hiyo meeting kubwa, ha? Na kusema kama una beef na mtu ni mzuri ukiacha hii, ha? Kwa sababu hii inasaidia nini?
Haina faida.
Haina faida hata kidogo, ha? So nafikiri labda ulikuwa huko siku ile.
Nilikuwepo.
Yes, na watu wameongea vizuri, na wame resolve hiyo quarrels, hiyo beef, na ingine wanasema wameacha drugs, hiyo drugs mbaya. Huh?
Mbaya sana.
Mbaya sana kwa sababu inatoa akili.
Ni kweli.
Ha? Na huwezi kufanya kitu kama hamna akili. Ha? So mi nafikiri hawa hip hop masters, hip hop OG, lazima wakitembea mzuri na walikuwa mfano kwa hawa vijana wana kuja sasa.
Okay.
Lazima, that's our duty.
Safi sana.
So mimi, I will never stop. Siwezi kuacha hii. Ha? Mpaka mimi siwezi kuongea au siwezi kutembea. Hata kama siwezi kutembea, nitaweza kuongea. Ha?
Safi sana. Mimi bado nipo na Mama C tukiwa tunapiga story, tunaongelea mziki wa Arusha. Naye pia ana mchango mkubwa sana, amefanya kazi kubwa. Leo vijana wanapata ajira kwenye mziki, lakini kwa sababu pia mama zetu kama walifanya kazi kubwa. Mama C, tukiwa tunamaliza sasa, Tunafunga mwaka 2025. Tumebakisha siku chache sana.
Yeah.
Kwa mwaka 2026, kuna hii kazi ambayo mmeachia, mnawakumbuka ndugu zetu ambao walitangulia mbele za haki.
Ndio.
Vipi mwaka 2026, Mama C, tutarajie kazi zipi? Labda endelea kuendeleza mziki wako wa live, tunaenjoy sana kwenye matamasha tunavyokuona.
Ndio, lazima tutafanya, lazima tutafanya pamoja na kukumbuka sisi kwa sisi. Hiyo concept tutajenga kila mahali, especially hip hop. Okay? So kumbuka hii na stay tuned kwa sababu mimi taimba mahali nyingi sana hapa A-Town.
Okay.
Sisi tuko pamoja. And thank you, my brother.
Thank you too.
Yes.
Nimefurahi sana kwa muda wako, asante sana kwa ushirikiano. Lakini sasa Mama C, unatuacha na nini? Unatuaga na nini? A little flavor.
Okay. Yes, I love that song, Usikate Tamaa. Can I sing that again?
Let's go.
Okay. Usikate tamaa. Hey, hey. Usikate tamaa. Hey. Maisha yakiwa magumu. Usikate tamaa. And build our community, y'all. Huh? Usikate tamaa.
Usikate tamaa. Mimi nimemaliza na Mama C, ametuacha na ujumbe mzuri, usikate tamaa. Asante sana Mama C.
Asante, my brother. Shukran.